Vijana, mnataka kujua chanzo cha shida zenu, si ndio?
Ndio.
Oh yeah. Limeisha. Mnaweza kuangalia. Oh yeah.
Habari baba.
Ah, safi tu. Shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Safi.
Hali ya mgonjwa kwa kweli amejifungua, lakini mwenyewe bahati mbaya. Na huyo mtoto mwenyewe aliyojifungua ni wa maajabu, tangu nimeanza kuzalisha sijapata kuona mtoto kama huyo. Yaani hapa nimevurugikiwa kwa kweli. Hata usingizi sijalala. Sijazalisha mtoto aina huyo wa ajabu.
Sawa basi mama. Kama vipi, ngoja tu niende tu nikawaite majirani.
Kwa kweli mimi mwenyewe ni naitwa nesi au naitwa mkunga, langu silijui. Isipokuwa nimekuwa langu silijui kweli. Kutokana na nini huyu mtoto hautafaa kuita majirani wakaja, alafu akachukuliwa yule mtoto anaonyeshwa nini? Ni vitu vya ajabu kwa kweli. Sielewi kwenu kama kuna mila au kimetokea nini. Kwa kweli hapo sijajua. Huyo ni mtoto wa kutupa tu.
Ah, sawa basi. Tafanya kama ulivyohitaji.
Bora iwe hivyo.
Sasa mganga, inawezekanaje wakati hatusikia mtu yoyote kuhusu mambo ya kichawi?
Sasa vijana, cha kuwasaidia nitawapa dawa.
Sawa, naomba tusaidie.
Ila hiyo dawa ina masharti. Oh yeah. Nitawapa dawa. Mwe mnatumia kwa siku 3. Mkiwa mnalala, mnatakiwa hiyo dawa mweke mfukoni. Mmenielewa vijana? Oh yeah. Kwa muda wa siku ngapi nimesema?
Siku 3.
Imeisha. Ate baba tankala kongulieni kisambu pila hii. Ate baba tankala kongulieni kisambu pila hii. Badi. Chukua hii dawa vijana, usiogope. Tate baka tankala kongulieni kisambu pila hii. Oh yeah.
Sasa mganga, pesa za sampa ni kiasi gani?
Badi. Ni shilingi 30,000. Oh yeah. Badi.
Basi sawa mganga, tutafanya hivyo. Tunashukuru bwana kwa msaada wako.
Mnaweza kwenda vijana.
Asante sana mganga. Tunashukuru. Mungu akubariki kwa huu msaada uliotugea.
Tate baka tankala kongulieni kisambu pila hii. Oh yeah. Badi.
Fumbo, fumbo, kinanipaga mengi maswali. Fumbo, fumbo, hivyo alofumba fumbo ni nani?
Vipi, ushaanza kuyazoea mazingira?
Kwa kweli mazingira yani yalinichanganya, lakini sasa hivi ndio inabidi nizoee tu.
Yaani tena itabidi upambane kweli mpaka upazoee, maana sisi tushaanza kujionea kawaida tu.
Yeah, mie.
Hivi dada, umeshuhudia hili jambo kama nilivyoshuhudia mimi?
Unataka kuniambia na wewe pia umeona?
Ndio.
Mana balaa kila siku, ugomvi na mikiki, na bado njaa iko huku, nateswa na dhiki, wanaopaa usiku, Ndo hawa marafiki, nye mambo ipo huku, jumba la wanafiki. Fumbo,
Nyie
fumbo.
mmeona nini?
Kivipi? Si tupo tu hapa tumekuona umekuja huko, umetoka, umeingia ndani, umetoka nje basi. Yaani kuona nini kivipi?
Mimi napiga stori tu hapa na dada yangu kuhusu mazingira hapa. Hatujashuhudia chochote.
Sasa mbona kama mjaona chochote, mbona mnashtuka?
Kustuka? Si tupo tu hapa kawaida. Au kuna nini?
Mfumbie mjinga fumbo,
Dada,
mjanja naelewa fumbo.
maisha gani ya maisha?
Yaani mimi mwenzako mimi ndo nipo tu hapa najionea kwa macho.
Kwa hiyo hata nikitunga uongo. Fumbo, fumbo,
Kibwana,
Naam.
fumbo.
mwenendo na tabia zako unazozifanya mimi natambua.
Michezo gani hiyo baba?
Usinione mimi sina akili. Jua kwamba mimi na wewe, mimi ndio nimeanza kuona dunia.
Nakuuliza tabia gani?
Kibwana, narudia kwa mara ya pili, nasema usinione mimi mtoto mdogo. Mwenendo na tabia zako unazozifanya ninatambua fika.
Sasa mimi tangu muda ule nakuja hapa, una tabia na mwenendo unaenda nao. Na kule tabia gani unataka kuniambia? Unaongelea mafimbo. Tabia gani? Tabia gani?
Nasema hivi, wewe umempoteza Faita na ukampoteza Mariamu.
Faita kaondoka kivyake. Mariam kaondoka kivyake. Chanzo wewe nakujaje? Babu, tangu niti hapo naongelea mafumbo tu, nimewapoteza, nimewapoteza, nimewapoteza. Labda unanihisi vibaya, lakini mimi sihusiki.
Unajifanya hujui kwa kwamba wewe una mienendo na tabia za kichawi, unajifanya hujui. Sasa ninachokwambia, acha mara moja tabia zako, kinyume cha hivyo utanitambua.
Fumbo, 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 fumbo.
Samira, umefikia wapi mpaka sasa hivi?
Kuhusu
Usijifanye hujui. Hiyo unaileta wewe sasa ni jeuri.
jamani, kila siku naongea neno hili hili au unataka ndio nalirudia rudia? Nilishasema mimi siwezi.
Samira, hatujaja kukuomba. Hiyo ni amri.
Na kaa ukijua kila aliyekula cha mwenzie na cha kwake kinahitajika kilike.
Niliwaomba, simniletea wenyewe.
Naona sasa unaanza kuleta jeuri.
Nilishawaambia toka muda, siwezi kumtoa mwanangu mimi kuwa kama sadaka. Hiyo futeni, kama mnachoweza kwa kufanya fanyeni, lakini sio kumtoa mwanangu mimi hapa.
Mfumbie mjinga fumbo, mjanja naelewa fumbo.
Kwa hiyo hata nikitunga uongo si watafumbua fumbo, maana balaa kila siku, ugomvi na mikiki, na bado njaa iko huku, nateswa na dhiki.
Mdogo wangu, hivi ninavyokuambia sasa hivi nimetoka huko.
Shamba huko.
Shamba linastawi. Yaani ukiangalia hasa pa ulipopanda wewe, pa ulipotia mkono wako. Mtoto na mkono mzuri wewe wa upandaji. Kile nikiangalia nakuta mazao yamekaa hivi. Nikasema mdogo wangu huyo. Una mkono mzuri sana mdogo wangu. Dada mkubwa ba?
Dada sijui kaenda wapi? Maana mimi hata sijamuona, sijui kaenda kwa mashoga zake huko.
Ah, sio mbaya. Oh. Nikuulize tu swali. Sio kwa nia mbaya, nia nzuri tu mdogo wangu. Labda wewe na Aisha mkikaa, ashawahi kuzungumzia kitu chochote kuhusu mimi?
Haniambii kitu.
Kweli kabisa?
Ndio.
Sio kwa nia mbaya mdogo wangu. Kukaa na dada yako kuzungumza hilo ni swala la familia na ni zuri na unaruhusiwa, lakini tu nauliza, labda kuna wakati naweza nikaa nimetoka, mnakaa huku mnapiga piga story wenyewe za familia, akakaa labda hata kidogo akagusia kuhusu mimi kakako.
Mimi haja kuzungumzia, kusema kweli mimi hajawahi kuniambia kitu chochote kuhusu wewe. Kwani kitu gani?
Lakini hamna shida. Hamna shida. Yaani kama hakuna mnachozungumza kwa hiyo kupalilia, jamani, msisubiri mpaka mimi niwe napalilia kule.
Hebu sogea huko tukae.
Dada yako amefika hapa, mimi mnakuja kule mnapalilia kule bondeni. Na sawa? Sawa, mimi nipo hapo. Sawa?
Vipi yule? Mbona kuniona mimi tu anainuka?
Mimi mwenyewe simuelewi, maana akaja hapa kaanza na mada sijui nimetoka shamba, nimetoka bondeni, mara mtu namuona kabadilisha mada, anaanza kusema wewe Aisha ukikaa naye nakwambia nini? Nikamwambia mimi aniambie kitu.
Hata usipate shida, nimesikia kila kitu, nilikuwa hapo. Asikuumize kichwa, anajishuku tu.
Mambo gani?
Nimepika mchana.
Hapa kuna mboga tu ile ya usiku basi, lakini ugali bado hatujapika.
Changamoto inapokuja nashindwaga kuikabili, najiuliza ili swali, mbona naona mauja uja, itaanzia wapi kumpeleka kwao? Najipaga moyo mindo baba lao, wakati mwingine ninakosa takimbilio.
Ah, mpigie mama.
Aisha naye anajua siri, anashindwa kuongea,
Cheza hivi.
anahofia msaliti akijua atakuja kumuua. Mara
Mpigie basi babako mkubwa, mpigie shangazi, awapigie wote.
dogo Faita kapotea, Tony Dina Shobo uona mauzauza, yani kijiji chetu fumbo fumbo kinanipaga maswali, fumbo fumbo, hivyo alofumba fumbo ni nani?
Ni mwanangu mwenyewe huko. Subiri kwanza hapa, cheza hivi. Hii simu sasa nini unataka kuvunja?
Fumbo fumbo, natamani kufumbwa siwezi. Fumbo fumbo, ah, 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 yeah.
Wewe. Umrudishe huyo mtoto sasa hivi, Samira rudi. Nakwambia njoo. Shenzi mkubwa mchawi kijana, njoo hapa. Ehe. Huyo mtoto wapi unaenda naye?
Nimekuja kumchukua mwanangu.
Kwa maana leo mtoto mwana maana.
Unanielewa? Nimekwambia nimemisi mwanangu, nimekuja kumchukua.
Wewe sikiza nikwambie kitu. Wewe mchawi. Umesikia? Samira wewe mchawi. Wewe baba yako, sijui ndugu zako wote, familia yako zote, ninyi wote wachawi. Sasa mimi sitaki mambo mengi. Mwanangu mimi aliwi mboga, maana kuna siku nimekuja nimeshuhudia kila kitu. Wewe sasa nikwambia kitu, kwenye uchawi familia yetu hapa imegonga mwamba. Umesikia? Si vigagula. Unaelewa? Kwa hiyo sitaki mwanangu nenda popote. Mwache mwanangu hapa nenda peke yako kama ulivyokuja. Wewe acha mwanangu Samira.
Ni vipi kwa vipi tena?
Yaani hivyo
Hebu jamani msikizie. Wewe kaka, hebu mwache kabisa matatizo wewe. Na watu wewe mtoto si ndio ulimwacha wewe?
Nimekuja kumchukua mwanangu, nilimleta, nimemiliki mwanangu, nimekuja kumchukua.
Wewe mtoto na mpenzi wewe. Eti umemisi mwanangu.
Huyu mdada hana akili.
Wewe kelele, sogea na wewe.
Toka hapa, una mtoto.
Yaani unapomwona huyu, mimi kuna siku nimetoka hapa na mtoto wangu nikasema vipi? Hapa nimechoka nampelekea huko kule mwanae. Naenda kule, huwezi amini. Nafika hadi mlangoni, namsikia huyu babake mdogo, sio mjakula gani ndani hadi paka milioni naweza kama nikanimsikia labda mwanangu akaniambia tondoki baba hapa hatari. Nafika pale nasikia huyu, oh sijui mtoto nyama, babake anakongotea hata anataka nyama binadamu.
Wewe mtoe bibi yako.
Wewe
Wachawi kweli.
Wewe siongee na wewe, naongea.
nimekuja kumchukua mwanangu.
Sasa hapa alikuja kwa mbwembwe, hebu mwache kwanza.
Akaja kumchukua mwanae aja kumtia kafara.
Mimi nataka tujibu maswali, kaka simpige, mwache utamuua.
Yaani hapa umchukui, maana alikuja hapa kwa matashtiti, mama ashikiki aongeleki huyo. Kambwaga hapa, afu leo anajipanga kuja kumfuata.
Wewe kama yule mtoto ni wa kwangu mimi naondoka naye.
Kwani vipi dada, si uondoke?
Jamani ndugu zangu mmeona? Ndugu zangu mmeona?
Anatafuta ugomvi.
Bwana huyu alikuja hapa kamwambia
Mbona mimi ananiweza huyu?
Mpige kaka, mpige.
Ah, ananiweza.
Mpige.
Unaniweza?
Kaka nipige.
Subiri kuonesha.
Niguse.
Subiri kuonesha.
Niguse. Unamkimbilia kwa kaka tena muogopa.
Subiri kuonesha.
Toka hapa.
Ingia ndani.
Eti mtoto, una mtoto hapa wewe.
Kiza.
Wewe kama paka tu.
Hapa nakwambiaje? Umenoa. Yaani hapa manake akipandikeni kitu. Yaani hapa ukisikia mlingoti chuma, bendera chuma.
Yaani hapa huna chako dada, huna chako.
na hiyo
Yaani
Nenda tu.
minywele ukasuke, minywele kakichaa.
kama wewe mwanamke wewe wewe.
Eti namtaka mtoto ilo.
Mbona mmekimbilia ndani? Mbona mmekimbilia ndani? Wote wanawake watupu mliokuwa humo ndani. Mnajua mwenyewe, mbona mmekimbilia ndani waone?
Kama wewe mwanamke kweli njoo uone. Nguruwe wewe njoo. 1 2 3. Kanyaga uone nikuoneshe mbwa.
Mfumbie mjinga fumbo, mjanja naelewa fumbo. Kwa hiyo hata nikitunga uongo, si watafumbua fumbo. Mana balaa kila siku, ugomvi na mikiki, na bado njaa iko huku, nateswa na dhiki, wanaopaa usiku ndo hawa marafiki. Nye mambo ipo huku, jumba la wanafiki. Fumbo, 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 fumbo,